Wilaya Kirehe, mashariki mwa Rwanda, Pacific Musabyimana akiwa shambani mwake. Ng'ombe huyu ndiye anampatia samadi hii anayochanganya na maji, kisha anamimina kwenye mfereji unaounganishwa na kwenye shimo linalokusanya pamoja. Mfumo huu unaitwa FlexiBiogas System. Siku chache baadaye, samadi imeumuka na kutoa gesi ya methane inayosafirishwa hadi jikoni tayari kupikia.
Ariko ubu ngubu kuva aho naboneye biyogaze nkaba ncana, kandi mbona umurasire, naba nkeneye umunyu nkawubona.
Tangu nimepata FlexiBiogas, naweza kupika, nina taa na naweza kununua chumvi. Sina haja ya kununua kuni au mafuta ya taa.
Icyo gihe bituma noneho na yo kuzagenda nyabika buhoro akazamberamo itike injyana kwa muganga buri kwezi.
Fedha ninatunza naweza kutumia kwa mambo mengine.
Samadi ya ng'ombe hutoa gesi ya methane ambayo ni haribifu kwa mazingira mara 22 zaidi ikilinganishwa na hewa ya ukaa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo na Kilimo IFAD pamoja na serikali ya Rwanda wameanzisha mfumo huu na sasa unatumika kwenye kaya zaidi ya 100. Jean de la Croix ni afisa wa nishati mbadala kutoka IFAD.
It's very easy with one cow and this flexi biogas, which is easy to install, to repair and maintain.
Ni rahisi sana. Ng'ombe mmoja anatosha, na mfumo huu ni rahisi kufunga, kukarabati na kuutunza. Unaweza kupata gesi ya kutosha kwa ajili ya kupikia, na mabaki ya samadi ni mbolea nzuri kwa shamba.
You get enough gas for cooking, fertilizer and for your farm.
Pacific naye anatumia mabaki hayo kwenye bustani yake, na zaidi ya mfumo huo amefunga paneli ya nishati ya jua na anatumia kuchaji simu ya mkononi ya kwake na hata jirani zake kwa tozo maalum.
Uzi ukuntu yuzuza telefone neza.
Amakuru?
Ndayikeneye, ndayikeneye.
Ntaribi.
Wapi, njo ndi kwihutira bana.
Amakuru? Yego mwana.
None.
Mpango huu ni mkombozi na utaenezwa kwingineko, kwani hata watoto sasa wanaweza kusoma hadi manane.